Oya bro, umtaa sasa hivi umebadilika sana tofauti na vile ulivyouacha.
Umebadilika nini? Naona mtu yote ile ile, mfereji ndio ile ile, umebadilika nini sasa hapa?
Unyama umekuwa mwingi. Unakwambia unyama ujue tangia wewe uondoke. Sasa hivi kuna vitu vya ajabu ajabu vinatokea umtaa.
Vitu vya ajabu vipi?
Kuna manzi huyo kaamia anaitwa Kitutu. Huyo Kitutu anakutafutia chanzo tu. Yaani anaweza ukawa na zako yeye akapita. Lakini hapo ukafanya kitu vyako. Kakaja huyu hapa ana perform.
Brother, ushaanza uongo wako. Sasa sababu from nowhere mtu anaanza papa vipi hiyo?
Wewe si uamini? Wewe uamini. Lakini nisikilize mimi ninachokwambia. Huyo Kitutu atajiki. Brother, ukiachana na Kitutu, kuna mdau mwingine anaitwa Lama huko huko juu. Huyo mweusi akiiba, akikaa gizani, umuoni.
Brother uongo, mimi sitaki brother uongo. Unajua kuna vitu unaniambia vinaniingia akili, lakini hiyo sijui Kitutu sijui Lama, vyote naona umenipiga kitu kizito kichwani.
Wewe tatizo lako uniamini. Hapa wadau hawapo. Ila wangekuwepo. Hiki ninachokwambia mimi ndio ungekuwa DC hicho hicho. Kuna matukio ya ajabu humu. Sasa huyo Kitutu ukimuona kama mwanamke kweli. Virasta vyake virasta mshenzi hivyo sijui wigi mshenzi. Anabadilika kila siku.
Kwani huyo Kitutu yukoje? Unajua unavyoniambia unanichanganya.
Tema mate kwanza kwenye nini? Pu, pu. Ukimuona sijakwambia unasema Kitutu ndio huyo. Kama hutaki si basi. Mimi sina kwambia alojili.
Sio huyo Kitutu mwenyewe anayekuja. Brother, kwa hiyo ndio hivyo. Huyo Kitutu, sio mwenyewe Kitutu mwenyewe.
Ngoja uone niko hapo utaona.
Mambo zenu mnaniita jamani, mmenipenda. Mi sio shida zangu, sina baya. Kama mnataka tu tuongee vizuri, mi namba ya simu hata sio shida zangu. Na hapa mkitaka sasa hivi sawa, mkitaka baadaye sawa. Mnasemaje jamani? Mmependeza my handsome boy. Jamani nyie mmefanana mpaka nguo zenu. Mmeniona eh? Nimekamilika idara zote. Angalia nywele zangu, angalia rangi yangu. Sio shida zangu.
Kitutu, Kitutu. Wewe kama unapita pita tu. Mimi nimekohoa bahati mbaya. Ina maana kama kuna vumbi mimi nisikohoe, ina maana mkikohoa ndo nimekuita wewe. Kitutu jiheshimu bwana.
We, samahani. Mimi najua nishaingiza. Mimi najua tayari akaunti yangu inaenda kusoma. Wewe unaniambia nini? Wewe hujui saini yangu ni nini? Kwa hiyo unanikejeli.
Mimi nikukejeli? Mimi sijakukejeli. Mimi nimekohoa zangu tu bahati mbaya basi.
Mimi hapa naomba tu tuzungumze, najua hatuwezi kushindwana.
Tutu, wewe kama unaenda nenda tu. Mimi sijakuita wewe na wala sikuwa na dhamira kukuita wewe.
Basi hata wewe.
Sikiliza. Unajua mimi ndugu yangu tumekaa hapa tunapiga story mbili tatu, unapita kakooa kwa vile vumbi. Na shangaa umekuja umesema tumekuita saa ngapi tumekuita sisi?
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnanitanifu mimi, si ndio eh?
Si tuko na yetu, wewe pita tu kistaarabu nenda. Wala tukuwa na maana hiyo.
Au hamjaniangalia vizuri?
Uko vizuri, uko vizuri.
Sasa shida nini?
Hamna shida, we nenda tu Kitutu.
Sio shida zangu.
Sawa, nenda.
Fanyeni kama vile eh?
Nenda, hamna
Hamna shida, nenda.
Mbona vitu vya kuongea tu.
shida.
Sawa, hamna shida.
Hamna shida, sawa.
Tuzungumze.
Hamna shida.
Hamna shida, nenda tu bwana.
We nenda tu. Sasa huyo ndo Kitutu. Ina maana ukikohoa, ukifanya chochote, anajua kaitwa. Yaani huku ni Dragon Tiger Gate. Sasa wewe kama uliangalia mpira, mimi sikuangalia kwa sababu mimi sipendeleagi sana mpira bro.
Arsenal kuna timu bwana wewe.
Wewe Arsenal unaijua maisha mwanangu sasa hivi alivyokuwa.
Jamani, mmeniita tena. Nilijua hamwezi kujikaza kwa sababu najua nyinyi mnanipenda, mimi ndo roho yenu, mimi ndo huba wenu. Yaani mmezimika vibaya, mmedata vibaya, mmedata tena. Yaani nyinyi watu mimi nilijua tu lazima mtaniita tena. Ehe, mnasemaje? Hatuwezi kushindwana, tuongee tuelewane.
Yaani sisi tumekuita wewe.
Jamani, mbona mnanitoa akili? Si nimesikia kabisa. Pss, pss. Eh?
Kitutu, wewe sasa hii umezidisha. Kwa sababu gani? Yaani sisi hatuna uhuru hata kufungua soda zetu mtaani, unajua umeitwa tu wewe.
Tuheshimiane nyie vijana. Hivi mnaniona mimi kama mtu wa kunicholesha cholesha? Si mmeniita hapa, nimesikia kabisa pss, mnaniita nyie.
Kitutu, ina maana sisi tusipate hata uhuru wa kufungua soda. Si soda hii tumefungua hapa. Ina maana soda imelia, umejua unaitwa wewe.
Kwa hiyo mimi mlioa soda siujui. Yaani nyinyi mfungue soda mimi nikurupuke tu kwamba mmeniita.
Ndugu yangu, kama hali yenyewe ndio imekuwa hii da. Mimi naomba nitafute langu nirudi kwetu kijijini, kwa sababu hii hali inatisha.
He! Yaani nyie wanaume wazima mna mind kwa soda. Mimi sina shida na soda mimi.
Kama una shida tugie soda yetu.
Wewe soda tu kaka, jikaze, vitu vidogo hivi. Sasa sikilizeni.
Naombeni 1000.
Moja ya nini?
Hatuna hata hela.
Hatuna 100, 100 hatuna. Tumechapa.
Nyie wanaume wazima, msokuwa na haya, msojua vibaya. 1000 hamna, mnatembeaje? Mkipola huko vitu vya watu mtamlaumu nani?
Si mpaka tupolwe.
Afu mnakaa mnaniita ita pss, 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 pss. Komeni nyie, jikazeni. Mtaani hapa watu wamejipanga. Mimi ndo Kitutu. Nikisikia najua naitwa, nikisikia pss, nimeitwa.
Sikiliza ndugu yangu, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
Chefu.
Soda yangu mimi roho inaniuma. Kama Kitutu ndo mtaani kwenu, mimi nitakuja nimsanue mitama hapa mje kuniletafutia kesi.
Achana naye maskini mmoja yule bwana.
Yule Kitutu kuanzia leo nisikutane naye sehemu yoyote. Haya mambo mnayafuga hapa mtaani, mtakuja hivi hivi kila siku mshikane vichwa, shauri zenu. Mimi nakwambia mimi nataka hela yangu.